Tumerejea tena katika awamu ya pili sasa baada ya awamu ya kwanza kocha mkuu wa Taifa Stars Adel Amrouche kuweza kutaja kikosi cha Taifa Stars ambacho kitacheza dhidi ya Niger hapo Jumapili ya Juni 18 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 za jioni. Sasa tupo kwenye awamu ya pili. Jambo hili ni jambo la nchi. Na kama ni jambo la nchi basi sote kwa pamoja tunakwenda pamoja katika jambo la nchi. Na ndio maana katika meza kuu hapa nipo na maofisa habari kutoka kwenye klabu mbalimbali. Tunaye Hashim Ibwe kutoka Azam FC, lakini tunaye Ali Kamwe kutoka Young Africans na tunaye Ahmed Ally kutokea Simba Sports Club. Na pale mwanzoni wengine mnaweza kujiuliza, lakini mwanzoni pale ni Gerard Kulwa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika idara ya fedha. Kwa hiyo tuko hapa na kikubwa kama ilivyo kawaida kuelekea kwenye jambo hilo pamoja na mambo mengine, lakini ni kuwaomba pia Watanzania kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja kwa mchezo huu muhimu sana dhidi ya Niger. Tukumbuke kwamba tuna pointi 4 na sasa tunatafuta alama nyingine 3 za kutufikisha kwenye alama 7 na kuendelea kutuweka pazuri kuweza kufuzu AFCON. Kumbuka kwamba tumesaliwa na michezo miwili dhidi ya Niger na dhidi ya Algeria. Mchezo mmoja nyumbani, mchezo mmoja ugenini. Mchezo wa nyumbani lazima tucheze kinyumbani na lazima tupate matokeo yaliyochanya ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiweka hai nafasi yetu ya kuisaka tiketi ya kufuzu AFCON. Kabla ya kuelekea kwenye zoezi la kuomba Tanzania tukusanye tiketi nyingine kwa ajili ya kujaza uwanja kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa zaidi. Nitawaomba wazungumze angalau kwa uchache kuelekea kwenye mchezo huu na baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi letu. Naanza na Hashim Ibwe kutokea Azam FC.
Tunaanza na mtoto.
Na mimi kwa heshima, kwa heshima
Uko sawa tu. Nageuza. Haina
Bwana Ndimbo, kwa heshima, kabla
Asaja
njoo.
kwa heshima naomba azungumze bingwa wa Premier League.
Imeshaamriwa.
Shamuliwa, usirudishie afisa habari, njoo njoo.
Imeshaamriwa. Imeshaamriwa.
Sababu tunajua maneno yako ni machache mno.
Amesha mamlaka.
Na nimejua kwamba mnanitengeneza kwa sababu mnajua mtaishi hapa mtoboi.
Hata kula wanaanzaga watoto.
Msijali sana kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwenye chakula cha kawaida. Baba huwa anapewa paja na kidari. Baba kwanza na chumbani sio. By the way, ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe wa Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na wadau mbalimbali ambao wanatazama sasa hivi mpaka ikifika siku ya mchezo. Maana yake full support ndio kitu pekee ambacho watu wanakitazama. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Nifurahi nilivyomuona Tanga.
Sawa. Abdul Suleiman Sopu yuko. Kwa hiyo sisi kama Azam FC ni sababu ya kwenda miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunamsapoti yeye, lakini pia tunawasapoti na wengine wote ili yeye aonekane, na hapo ndipo Tanzania unapokuja. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja. Asanteni.
Shukrani. Ahmed, tutamalizia na
Ishamuliwa.
Imeamriwa.
Una medali yoyote kaa hapo.
Kitu pekee unachoweka shingoni ni tai tu kaka.
Kama sio tai ungekuja na cheni leo.
Mungu anijalie nikae kimya.
Unaacha kuongea sasa, hata ukiongea unazungumzia medali sio tai.
Wachanganya mada. Ndivyo ndinde bwana.
Bismillah.
Jamani, habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye jambo letu la nchi. Sote tunafahamu ya kwamba tuna jambo kubwa weekend hii, jambo la kuipeleka timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Binafsi nimelazimika kukatisha mapumziko yangu Vancouver, Canada. Nilikuwa huko kwa sababu kuna jambo kubwa weekend hii, jambo la nchi. Mbona cheka bwana?
Furahia kaka.
Ah, vizuri. Kwa kuwa ni jambo la nchi, nikasema hapana, siwezi kukaa ugenini wakati nchi yangu ipo kwenye Shehe, tuko serious bwana.
Sawa.
Na yeye anacheka.
Na ukicheka cheka toa sauti. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa huku ughaibuni wakati nchi yangu ipo katikati ya mapambano. Ni lazima nirejee kwa ajili ya kuja kuipigania Tanzania. Jana nikaianza safari na nimefika hapa asubuhi na moja kwa moja,
Masaa mangapi Vancouver hapo? Masaa mangapi angani?
sio ndege za kuunganisha kama zenu mpaka upite Ethiopia si wapi.
Sawa, mangapi?
Hii ni wawa.
Masaa mangapi?
Masaa mengi kaka, ni Marekani kule.
Masaa mengi, sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Hii ni vita ambayo kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kuona ya kwamba tunaipeleka Tanzania yetu AFCON. Tunafahamu mechi ya mwisho tuliwa disappoint wa Tanzania, tulipata matokeo mabaya dhidi ya Uganda tukafungwa, wengi walimaindi, na hiyo ndio raha kamili ya mpira wa miguu. Ukifungwa lazima ukasirike, lakini lazima tunyanyuke kutokea pale tuendelee mbele zaidi. Kitu muhimu na kizuri ni kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele. Tuna alama 4 na mpinzani wetu wa karibu vile vile ana alama 4. Maana yake ni kwamba sisi sote kwa maana ya Tanzania na Uganda wote nafasi tunayo ya kusonga mbele. Lakini mwenye nafasi nzuri zaidi ni yule ambaye nchi nzima itaamua kusimama nyuma yake. Na sisi kama Tanzania tunaamua kusimama na Taifa Stars kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu yetu AFCON. Tanzania mpira unapiga kasi unasonga mbele kwa kasi kubwa sana. Hivi sasa ramani yetu ya mpira wa miguu huko nje inaimbwa kwa namna tofauti kabisa. Sasa inakuwa haina maana kama vilabu vya Tanzania vinafanya vizuri kwenye anga ya kimataifa, vinafanya vizuri barani Afrika, alafu timu yetu ya Tanzania inasalia kuwa nyuma. Kwa hiyo lazima maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi husika lazima yaende sambamba. Yaani wakati vilabu vinapiga hatua kwenda mbele, na timu ya taifa lazima ipige hatua kwenda mbele. Vilabu vimeshaonesha njia, kilichobaki hivi sasa nguvu, maarifa, juhudi na dua zote ambazo tumeviweka kwenye vilabu vyetu, sasa umefika muda wa kuhamishia kwenye timu ya taifa. Twendeni wa Tanzania tukapambane kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, AFCON yetu inakwenda Cameroon kwenye AFCON. Itakuwa ni noma, alafu aibu kubwa kwa ukubwa wetu tuliokuwa nao, ligi ya 5 kwa ubora Afrika, alafu AFCON inachezwa pale, Tanzania haipo. Ni fedheha kubwa. Sisi hapa tulikofika hivi sasa sio wa kuwaangalia wenzetu kwenye TV. Acha tuangalie UEFA kwenye TV, acha tuangalie Euro kwenye TV, lakini inapokuja swala lote la Kiafrika hapa Tanzania anatakiwa awe hapo kwenye ushiriki wake. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kuipeleka AFCON Tanzania ikashiriki, inawezekana sana. Na kama kila Mtanzania kwenye eneo lake akaamua na akasema inawezekana, hakuna wa kuturudisha nyuma. Kila Mtanzania aiunge mkono timu yake ya taifa. Mwenye uwezo wa kuja uwanjani itakuwa ni vizuri zaidi, mwenye uwezo wa kuwanunulia tiketi wengine itakuwa ni vema zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu zetu waandishi wa habari, nyie ni kiungo muhimu baina ya Taifa Stars pamoja na mashabiki wake. Tunawategemea sana ninyi kwenye kuwaambia Watanzania nini tunahitaji siku hiyo ya mchezo. Kwa hiyo tunawaomba, na hivi sasa pilika pilika zimepungua, pilika pilika pekee iliyosalia Ni ya timu ya taifa ya Tanzania. Tuwekeze nguvu huko. Siku zimebaki chache, leo ni Alhamis, mchezo ni wikiendi. Tupige presha kubwa kwa siku hizi ambazo zimesalia, ili kila Mtanzania apate kufahamu na apate kuhamasika na kuvutika aje uwanjani siku ya mchezo. Twende kwa pamoja tukaipeleke Tanzania yetu katika michuano ya AFCON. Na kama haitoshi, hiki ni kipindi cha mapumziko, ni kipindi cha likizo. Wanafunzi wengi wako nyumbani. Kwa hiyo mzazi, jitahidi, chukua watoto wako walete uwanjani, waje na wenyewe waishangilie Tanzania yao ikielekea AFCON. Tukimshinda, tukimfunga Niger, tunafikisha alama 7. Itakachokwenda kuamua ni mechi yetu ya mwisho dhidi ya Algeria kule nyumbani kwao. Inawezekana sana kama kila Mtanzania atatimiza vema wajibu wake. Tayari mwalimu na vijana wao wameshaanza maandalizi tangu wiki imeanza na wako vizuri. Kilichobaki ni sehemu mbili tu, hamasa pamoja na watu kununua tiketi. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki, kuwahamasisha Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Karibu.
Toa speech ndefu na mawazo. Karibu kae.
Asante.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wote ambao wanafuatilia mubashara mkutano huu sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia vyombo vingine vya habari ambavyo tuko navyo hapa. Kwa kipekee kabisa nianze kwa kusema asante kwa wote ambao walituunga mkono kwenye hamasa ya kwanza ambayo tuliifanya kuelekea mechi dhidi ya Uganda iliyofanyika Benjamin Mkapa. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hamasa yake ambayo aliitoa kwenye mchezo ule. Idadi ya tiketi ambazo alinunua kwenye mchezo ule hakika ziliwapa nguvu wa Tanzania kuja kwa wingi kuishangilia timu yao ya taifa. Tumpongeze pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa hamasa yake pia ya kununua tiketi nyingi kuhakikisha Watanzania wanajaa Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Uganda. Lakini pia walikuwepo wadau, viongozi wa mpira, club tofauti tofauti, viongozi wa kiserikali maeneo tofauti tofauti ambao waliungana na sisi kwenye hamasa ile. Tuseme asante, na wakati huu